DW Habari za Afrika.
Cape Town. Makundi kadhaa ya watu yameteremka mitaani leo kwenye mji wa mwambao nchini Afrika Kusini wa Cape Town katika moja ya maandamano yaliyoitishwa kote nchini humo kuunga mkono kesi ya mauaji ya halaiki iliyofunguliwa na taifa hilo dhidi ya Israel. Mawakili wa serikali mjini Pretoria wameanza kuwasilisha hoja mchana huu mbele ya mahakama ya Umoja wa Mataifa ya ICJ yenye makao yake makuu mjini The Hague, wakitaka chombo hicho kuilazimisha Israel isitishe mara moja operesheni yake ya kijeshi kwenye ukanda wa Gaza. Waandamanaji wanaoiunga mkono Palestina walisimama kwenye ngazi za mahakama kuu ya mji wa Cape Town wakiwa na mabango yenye ujumbe wa komesha mauaji ya kimbari na asusia utawala wa kibaguzi wa Israel, na wengine walipaza sauti wakisema uhuru kwa Palestina. Kwenye kesi hiyo, Afrika Kusini inaitaka mahakama ya ICJ yazingatie matendo ya Israel kwenye ardhi ya Wapalestina kwa mauaji ya halaiki chini ya mkataba wa kimataifa wa kuzuia mauaji ya kimbari uliopitishwa mwaka 1948. Kinshasa. Zaidi ya watu 300 wamekufa ndani ya kipindi cha miezi kadhaa iliyopita kwenye mataifa mawili ya Afrika ya Kati baada ya kina cha maji ya mto Kongo kupanda na kukaribia kuvunja rekodi ya zaidi ya miaka 60. Mataifa yaliyoathirika ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jirani yake Jamhuri ya Kongo, ambako mafuriko yaliyotokana na kuongezeka kwa maji ya mto huo yamesababisha idadi hiyo ya vifo na uharibifu wa miundombinu. Hapo jana Jumatano, kiwango cha maji ya mto Kongo kilifikia mita 6.2 kutoka usawa wa bahari, ikiwa ni pungufu ya alama kidogo ikilinganishwa na mita 6.26 iliyorekodiwa mnamo mwaka 1961. Maeneo kadhaa ya makazi kwenye mji mkuu Kinshasa yamefurika maji na kwa jumla zaidi ya kaya 300,000 zimeathirika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali hiyo imeshuhudiwa pia kwenye mji mkuu wa taifa jirani la Jamhuri ya Kongo, Brazzaville, ambako familia 60,000 zimeathirika na mafuriko. Mogadishu. Serikali ya Somalia imesema inafanya juhudi kujaribu kuwaokoa abiria wa helikopta Umoja wa Mataifa iliyokamatwa na wanamgambo wa itikadi kali wa Al-Shabab jana Jumatano. Helikopta hiyo iliyokodiwa na Umoja wa Mataifa kwenda kutoa msaada wa matibabu ilipata hitilafu na kulazimika kutua karibu na kijiji cha Hindere katikati mwa Somalia, eneo ambalo linadhibitiwa na wanamgambo wa Al-Shabab. Raia wawili wa Somalia na wengine kadhaa wa kigeni walikwamo ndani ya chombo hicho na wengi wamechukuliwa mateka na wapiganaji hao. Hadi sasa haijafahamika idadi kamili ya waliotekwa nyara na iwapo kama wengine walifanikiwa kutoroka. Waziri wa habari wa Somalia Daud Awes amearifu kwamba serikali ya Somalia inafanya jitihada za kuokoa watu hao. Hata hivyo, maafisa wa kijeshi nchini humo wameashiria itakuwa vigumu kulifikia eneo mkasa ulipotokea. Kanali Abdullahi Ise aliye kwenye kambi moja ya kijeshi iliyo umbali wa kiasi kilomita 100 kaskazini mwa kijiji cha Hindere amesema wanajeshi hawana mipango ya kuanzisha operesheni ya uokoaji. Amesema eneo mkasa ulikotokea ajali hiyo linadhibitiwa na Al-Shabab kwa zaidi ya miaka 10 na hata wakazi wake wanawaunga mkono wanamgambo hao. Kampala. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini Uganda, John Muwanga, amesema nchi hiyo itaharibu chanjo za uviko 19 zilizovuka muda wake wa matumizi zenye thamani ya dola milioni 7.4 kufuatia kupungua kwa mahitaji ya chanjo hizo. Uganda ilitumia mkopo kutoka Benki ya Dunia kuagiza chanjo hizo na takribani nusu ya shehena ya dozi milioni 12.6 zimeisha muda wake wa matumizi kulingana na ripoti iliyotolewa na mkaguzi mkuu kwa bunge la Uganda. Shehena zaidi ya chanjo inatazamiwa pia kuisha muda wake wa matumizi ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Mkurugenzi mtendaji wa Bohari ya Taifa ya Dawa nchini Uganda inayosambaza dawa kwenye vituo vya afya nchini humo, Moses Kamabare, alisema mamlaka itaanza kuharibu chanjo zilizoisha muda wake wa matumizi haraka iwezekanavyo. Waziri wa afya wa Uganda Ruth Aceng aliliambia bunge mnamo mwezi Oktoba mwaka jana kwamba karibu asilimia 59 ya Waganda walipatiwa chanjo kamili dhidi ya uviko 19. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika kutoka DW mjini Bonn.